Karibu mtazamaji wa BNH Veo TV. Habari tulizokuwa nazo leo ni pamoja na kusitishwa kwa safari za ndege mkoani Geita wilayani Chato. Mimi ni Oliva Musa. Chato. Uwanja wa ndege umesitisha safari zake kwa sasa kutokana na sababu mbalimbali. Sara Reuben ambaye ni ofisa uhusiano wa shirika la ndege Tanzania ATCL amesema kuwa safari za ndege katika uwanja wa Chato hazitafutwa isipokuwa kuna mabadiliko katika mpangilio wa safari kwenye viwanja kadhaa nchini Tanzania. Na hiyo ni kutokana na baadhi ya ndege kuwa kupaki kwa ajili ya matengenezo. Anaendelea kufafanua kuwa hata hivyo inatokana na mahitaji ambayo baadhi ya viwanja vimeongezwa kwa safari. Sara Reuben amesema hakuna ndege kwa abiria wanaosafiri kutoka au kwenda Chato hadi Agosti 3, 23. Wakati ATCL inaanza kutua katika uwanja huo Januari 2021, ilikuwa inafanya safari tatu kwa wiki, yaani Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Uwanja wa ndege wa Chato unatajwa kuwa ni uwanja wa tatu kwa ukubwa Tanzania ukilinganishwa na uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere na uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA. Lakini ukiingia katika tovuti ya ukataji tiketi kwa ajili ya safari ya kwenda ama kutoka Chato unapata ujumbe kuwa hakuna nafasi au hakuna ndege. Vilevile safari zimebaki mbili, Alhamisi na Jumamosi, ambazo nazo kiuhalisia hazipo. Mkataba wa ujenzi wa uwanja wa ndege Chato ulisainiwa mwezi Agosti 31, 2016 Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS baina ya Mayanga Contractors Corporation Limited badala ya miezi 9 kuingia madarakani kwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Pamoja na kusuasua kwa safari za ndege katika uwanja huo, lakini serikali katika bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi wa mwaka wa fedha 2023/2024 imetenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuendeleza na kuboresha uwanja huo. Akiwasilisha bajeti hiyo bungeni, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alisema serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la abiria na mnara wa kuongozea ndege. Naye Jefferson Iko, meneja wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Geita, amesema kukamilika kwa maboresho na uendelezaji wa uwanja wa ndege Chato kutategemea na uwezo wa serikali kifedha pamoja na umuhimu wa uwezeshwaji wa mradi huo ambao ni ujenzi wa mnara wa kuongozea ndege pamoja na ujenzi wa uzio ambao utahakikisha usalama wa ndege zinazotua uwanjani hapo. Hata hivyo, mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini TAA anayehusika na usimamizi wa viwanja vya ndege vya mikoa Hamisi Amri alisema kuwa mamlaka yake haina mpango wa hivi karibuni wa kuongezea uwezo zaidi wa uwanja wa ndege wa Chato, kwani ndege kubwa kama Dreamliner zenye kubeba abiria zaidi ya 200 zinaweza kutua katika uwanja huo. Hamisi Amri aliongeza kuwa pamoja na ndege kubwa kutua Chato, uwanja huo hutumika kama mbadala wa uwanja wa mkoa wa Mwanza pale unapopata shida. Nikiripoti kutoka Chato, mimi ni Oliva Musa wa BNH Veo TV.